Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi letu la shukrani. Angalia katika karatasi lako Waefeso 5:20 na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa matendo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakushukuru kwa mambo yote ambayo umekuwa ukiyatenda kati yetu katika kipindi hichi chote cha siku 40 kuanzia mkesha mpaka leo. Tunashukuru katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu na kumpazia Mungu sauti ya shukrani. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Baba yetu, tunasema asante Mungu wetu kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza kwa ajili ya siku ya kwanza ya siku 40 ya Mungu wetu. Tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Asante kwa matendo yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa udhihirisho wako Bwana, asante kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, asante kwa kuwa Mungu unatenda, unasikia Bwana. Wewe Mungu tunasema asante Baba yetu, utukufu ni wako na heshima ni zako Baba. Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayesikia maombi yetu. Asante kwa kuwa Mungu unaenda kutembea na sisi ndani ya hizi siku zote 40 Bwana, unaenda kutusikia, unaenda kutujibu Baba. Asante kwa kuwa Mungu unafanya mambo ya ajabu. Wewe Mungu ambaye unaweza Bwana, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa ukuu wako na uweza wako, asante kwa mamlaka yako ya ajabu, asante kwa ajili ya nguvu yako Bwana, asante Bwana wetu wa majeshi, utukufu na heshima ni zako Baba, ni katika jina la Yesu, amen. Ombi namba 2 natoka katika Zaburi ya 57:2. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Tunaenda kuomba kwa kusema: Baba, tunakuomba na kukusihi kwa wingi wa uweza wako wote, timiliza maombi yetu yote tunayokuomba katika kipindi hichi cha mwaka huu 2022 ndani ya hizi siku 40 na yote uliyokusudia, tunakuomba tutimilizie kabisa kwa kila mmoja na kanisa lako hili katika jina la Yesu. Tusimame kwa miguu yetu Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, Baba yetu, kwa uwezo wako Mungu tunakuomba Baba yetu ndani ya hichi kipindi chote cha maombi ya siku 40 Bwana, ukatimilize maombi yetu tutakayokuomba Bwana. Baba, ukatusikie Bwana, ukatujibu, ukazidi kuachilia udhihirisho wako, ukazidi kuachilia uwezo wako na nguvu zako Baba, kila atakachokupazia sauti Bwana ndani ya hizi siku 40 Mungu ukaonekane ndani ya maisha kila mmoja, Mungu ukatende ndani ya maisha kila mmoja, ukazidi kuachilia uzima, afya Bwana, kila atakayekuomba kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya, kila atakayekuomba kwa ajili ya nyumba, kila atakayekuomba kwa ajili ya kazi Baba, ukaonekane Bwana majeshi ndani ya hizi siku zote 40 Mungu ukatende ndani ya kanisa, ukajidhihirishe Bwana Mungu wetu, ukaonekane ndani ya kanisa lako Baba, kwa kila anayesali mahali hapa ndani ya hichi kipindi chote Bwana, wewe Mungu usituache Bwana, wewe ni Mungu unayesikia, maana sikio lako sio zito wala mkono wako kupunguka tuweze kuokoa Bwana, ukaonekane ndani ya kila mmoja moja, kila mmoja moja mahali hapa, ukatimilize haja ndani ya mioyo yetu, ukampe kila mmoja Bwana majeshi kila alichokuwa anakitamani Bwana. Baba ni Mungu usikiae, tunakukabidhi Mungu wetu siku zote 40 Baba, tunasema asante kwa kuwa umeshafanya Bwana, ni katika jina la Yesu, amen.
Tunaenda kuomba ombi la tatu, Luka 22:31 na 32. Neno la Mungu linasema, akamwambia Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote, haribu kila aina yote ya makusudio yote ya ibilisi kinyume na kanisa lako ile, pia na kinyume nasi mwaka huu 2022 kwenye biashara, familia, huduma, ndugu, rafiki, haribu kabisa kwa kila mmoja mwaka huu 2022, na kwa kuharibu huko dhihirisha ulinzi wa kiungu, ulinzi kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, usichoke. Unapoomba unapata nguvu mpya. Mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, mwambie Baba, haribu kila makusudi yote ya ibilisi, haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Bwana wa majeshi jioni ya leo, makusudi yote ambayo ibilisi amepanga ndani ya mwaka 2022, mwambie Baba, haribu, haribu makusudi yote, haribu kwa mamlaka ndani ya kanisa lako, ndani ya huduma ya Jehova, makusudi ya kila namna, haribu kwa mamlaka, haribu kwa jina la Yesu. Mwambie Baba kila makusudi yote anayopanga ibilisi ndani ya mwaka mzima, ndani ya maisha yangu, ndani ya familia yangu, ndani ya biashara yangu, mwambie Baba haribu, haribu makusudi yote, haribu kwa mamlaka, kinyume na kanisa, kinyume na kila mmoja, wote wajiambatanisha Baba na huduma ya Jehova. Mwambie Baba haribu, 1:25-26 inasema, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, fungua milango kwa ajili ya kanisa lako hili pia na kwa ajili ya kila mmoja katika kanisa lako hili, pande zote, milango ya kila makusudio yetu yote mwaka 2022 fungua kabisa na kumletea kila mmoja kwa wakati na kumpatia kila mmoja kwa wakati na kumpatia wingi wa utukufu na heshima mwaka 2022. Fungua kabisa na kuachilia miachilio mikubwa kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, mwambie Bwana majeshi, mwambie Baba katika jina la Yesu kwa wingi wa uwezo wako, mwambie Baba, fungua milango kwa ajili ya kanisa, fungua milango mikubwa, fungua kwa mamlaka, milango ya ujenzi, milango ya kuinuliwa, milango ya mafanikio kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kila mmoja. Mwambie Bwana fungua, fungua milango mikubwa, fungua kwa mamlaka, fungua kwa jina la Yesu, milango ya mafanikio, milango ya kuinuliwa, milango ya baraka, milango ya uzima, milango ya uzao, milango ya ndoa, milango ya mafanikio. Mwambie Bwana ifungue, fungua kwa mamlaka 2022, milango ya kila namna. Baba tunasema Baba ifungue, fungua kwa mamlaka, fungua kwa jina la Yesu. Mwambie Baba hiyo milango ifungue kwa mamlaka, milango ya kanisa, milango ya kusonga mbele, milango ya kuinuliwa, milango ya kubarikiwa, milango ya uzao, milango ya elimu, milango ya baraka. Mwambie Bwana yetu, milango ya baraka ndani ya maisha yetu, milango ya kuinuliwa. Mwambie Baba ifungue 2022 tukazione baraka, 2022 tukaona uzima, 2022 tukaona mafanikio. Mwambie Baba fungua, fungua milango yote, fungua kwa mamlaka, fungua pande zote, fungua kwa mamlaka, fungua kwa jina la Yesu. Mwambie Baba ifungue, fungua kwa uwezo wako, fungua milango mikubwa, milango ya makusudio, makusudio ya kila mmoja. Mwambie Baba hiyo milango kuna makusudio umeandika. Mwambie Baba makusudio yangu, milango ifungue, nipate kuyaona makusudio ya maisha yangu. Fungua milango yote, fungua kwa mamlaka, fungua kwa jina la Yesu, fungua pande zote, fungua kwa uwezo wako. Mwambie Baba pata utukufu na heshima, achilia utukufu na heshima ndani ya huduma ya Jehova, ndani ya maisha yetu, utukufu na heshima ukamletea kila mmoja, utukufu na heshima. Mwaka 2022 tunaleta utukufu na heshima, tunaitisha kwa mamlaka. Fungua milango mikubwa Jehova, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Mshangilie. Sura 107:16 inasema, maana amevunja milango ya shaba, ameyakata mapigo ya chuma. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uwezo wako wote, vunja kila aina ya vipingamizi na vizuizi vyote vilivyo kinyume na kanisa lako ile na pia kinyume na maisha ya kila mmoja katika kanisa lako ile mwaka 2022, na kwa kufanya hivyo achilia udhihirisho wako kwa kila chochote kilichokusudiwa katika kanisa lako ile na pia kwa kila mmoja katika kanisa lako ile mwaka 2022. Vunja kabisa na kudhihirisha ulinzi wa kiungu kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, usichoke mbele za Bwana. Mwambie Baba kwa uwezo wako na mamlaka yako, mwambie Baba, vunja vunja kila vipingamizi mwaka 2022, vipingamizi vyote mwambie Bwana, vunja vunja kwa mamlaka ndani ya kanisa lako, ndani ya huduma ya Jehova, vunja vipingamizi, vunja vizuizi vinavyozuia huduma, vinavyozuia kanisa kusonga mbele. Bwana, mwambie Baba, vunja vunja kwa mamlaka, vunja kwa jina la Yesu, vunja pingamizi, vunja vizuizi, vunja nguvu zote, vunja mamlaka zote, vunja kwa mamlaka. Mwambie Baba kila kizuizi kinachozuia huu Wakatoka nje huko, mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana amewatangulia mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba mwaka 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, tangulia mbele ya kanisa lako hili pia na mbele ya kila mmoja katika kanisa lako hili, katika kila makusudio, mahitaji, mipango na mengineyo yote tunayohitaji mwaka 2022, na kwa kufanya hivyo ondoa kila aina, kila vikwazo vya aina yote mwaka 2022 kwa kila mmoja na kumzidishia ulinzi wa kiungu kila mmoja katika jina la Yesu. Simama mbele za Bwana, anza kumwambia Mungu atangulie mbele